Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Najua ndugu yangu mfuatiliaji wa Akhui BINSAALIM Channel, umzima kabisa ndugu yangu. Leo tunakuja na kitu kipya kabisa, kitu ambacho kinahusu malezi kwa watoto. Kabla ya kuanza mada hii, ndugu yangu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, fanya kitu cha kiungwana kwa kusubscribe channel yetu ili upate mapya yote ambayo tunayo yaeka katika chaneli yetu hii pendwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kwani anayesambaza kitu cha kheri ni sawa sawa na mfanyaji wake, ili na wengine wapate kufaidika na kheri hii. Pia kutia maoni yako, kwani maoni yako ndugu mtizamaji au mfuatiliaji wetu tunayathamini sana. Basi tuendelee na mada yetu ipendwa, malezi kwa vijana. Moja katika mingi makosa yetu upande wa malezi ya watoto yaliyoenea sana ni kutokufahamu kuwa malezi ni kazi endelevu, huanza tangu kuzawa mtoto na huendelea maisha yake yote. Pana tofauti kubwa ndugu yangu Muislamu kati ya yule anayewachunga wanawe na yule anayewalea wanawe. Huyu wa kwanza hujishughulisha na malaji, manywaji na mavazi kwa watoto, na wa pili hujenga kwa watoto maadili, kutosheka na kujua kupata na kukosea. Mzazi mwerevu ni yule ambaye anafahamu mbinu za kiulezi. Ili uweze kupanda uaminifu kwa kijana chako, mkalifishe kufanya kazi nyepesi awezayo kuifanya, kisha msifu na mpongeze kwa kazi ile. Kusalihika vijana hakupatikani pasina taabu, na penzi lako kwao yatakikana walihisi pasina kuwaomba. Dini haifuti hisia ya mtu, bali huzieka katika mpango mzuri. Na ulezi haubadilishi tabia, lakini huzieka katika mapito mazuri. Ulezi wa watoto kitabia ni jambo muhimu kwa binadamu kuliko chakula na mavazi. Hakuna ulezi kwa mwanamke asiye mwerevu na aliyejitenga na ilmu pamoja na ibada. Lililo bora kabisa ni kufanya wawe karibu na watoto wako kwa kukuheshimu, urafiki zaidi ya kukuogopa. Ulezi wa watoto ni mashaka sana utotoni na ni akiba njema na iza ukubwani. Wanajifunza watoto namna ya kuishi, kisha wakishakuwa wakubwa waishi kama walivyojifunza. Kila tujitahidipo kujifunza kuhusu ulezi, ndivyo tupatavyo njia nzuri zaidi za kiulezi. Hakika ulezi wa watoto yatakikana uanze kabla ya kuzaliwa mtoto kitambo cha miaka 20, na hilo ni kwa ulezi wa mama yake, yaani mama kapitia malezi yapi? Mtoto aliye na heshima nyumbani na shuleni, basi humili kudhihirisha tabia njema za kuvutia hata kwa watu wengine. Kabla hujamuaga kijana chako na mwenyewe enda skuli, mwekee mkononi mwake biskuti mbili, mwambie moja kwa ajili yako na moja ni ya rafiki yako ambaye unampenda. Hivi atajifunza mtoto upendo na ihsan. Weka ndani ya begi yake kalamu ya ziada na mwambie, mwanangu, pale atakapo